Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Kwanza napenda niwashukuru sana kwa juhudi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa taifa letu unakuwepo siku zote, usiku na mchana. Lakini pia nawashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kunipa briefing ya hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha kwamba tunapambana na tatizo hili la ugonjwa wa Coron'a, ambazo kwa kweli nimekubaliana na hatua zenu ambazo mmenieleza hapa, ambazo nina uhakika kabisa tukiendelea nazo zitaleta mafanikio makubwa. Mimi nianze kwa kutoa shukrani nyingi sana kwa wananchi na Watanzania wote ambao kwa nyakati zile za maombi ambazo tulizitangaza za siku tatu, Watanzania wote wa dini zote, makabila yote na imani mbalimbali walishiriki katika kuliombea taifa kwa ajili ya ugonjwa huu wa Coron'a. Na mimi na uhakika Mungu wetu ni mwenye huruma, atatusikiliza na siku moja tutalishinda hili gonjwa. Lakini pia naendelea kuwapongeza sana madaktari, manesi na wahudumu katika nchi hii ambao kila mmoja katika maeneo yao wameendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa mengine mbalimbali, lakini pia kwa wagonjwa wa Coron'a. Ninawapa pongezi sana na waendelee na moyo huu, kwa sababu wameonyesha moyo wa uzalendo na wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wenye shida. Na waomba kweli waendelee, wasivunjike moyo. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na wao. Ninatambua kazi zao nzuri wanazozifanya. Lakini naomba pia Watanzania tuendelee kuchukua hatua za tahadhari. Ugonjwa huu upo, lakini tahadhari ni muhimu sana. Na tahadhari tuzichukue katika maeneo mbalimbali. Tuzichukue tahadhari katika maisha yetu sisi. Yale maisha ya mazoea ya jinsi tulivyokuwa tumezoea, tubadilishe mwelekeo. Na hili ndio limekuwa likisisitizwa sana na serikali. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania na hasa Wizara ya Afya. Kwa nyakati hizi za vita hii ya Coron'a, hii ni kama vita nyingine zilivyo duniani. Tusiamini kila kitu tunacholetewa. Tumesikia kwenye vyombo vya habari maeneo mbalimbali, hata hizi maski zimetolewa katika nchi fulani fulani, wamezikuta zina Coron'a. Na kuna nchi baadhi wameanza hata ku question hizi testing kits ambazo zinatumika. Na ndiyo maana nimeona nilizungumze hili kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, waanze kushughulikia hata vitu tunavyopewa kama zawadi ili visije vikatuletea madhara. Unapoletea maski ya kujikinga puani, ni lazima tujue hiyo maski aliyeitengeneza na aliyeisupply na misingi ya kutuletea, kwa sababu otherwise tunaweza tukajikuta tunaambukizwa Coron'a kwa maski za kutoka nje. Na mimi ningewashauri Watanzania na viwanda vyetu na taasisi mbalimbali zianze kutengeneza maski sisi wenyewe hapa. Na inawezekana hata mtu wengine, na wapongeza baadhi ya raia wengine wa Tanzania wanajishonea wenyewe. Shona maski zako zitumie, badala ya kutegemea unazouziwa na huwezi ukajua misingi ya wale walioziuza wana lengo gani.
Lakini swala lingine, pamekuwa na papara za watu wetu. Wizara ya Afya, nimeambiwa siku za nyuma, walitoa amri ya kufanya fumigation. Mabasi yaende wapi, yanafanyiwa fumigation, yanafika sokoni yanafanya fumigation. Na hili Dar es Salaam nililiona sana na Mwanza nafikiri. Hakuna fumigation yoyote inayoweza kuua corona. Na hili Watanzania ni lazima tuambizane ukweli. Kama pangekuwa panafanyika fumigation corona wanakufa, basi kwenye nchi ambazo zimeendelea zisingeweza kutengeneza, zisingeshindwa kutengeneza fumigation na kumwagia nchi zao zote, hata kwa kutumia ndege, kwa sababu zina uwezo, na corona kufa, na wasingekuwa wanaendelea kufa kwa njia hiyo. Hii chlorine fumigation iliyokuwa inafanyika Dar es Salaam ni upuuzi mtupu, kwa sababu kwa wataalamu wote wanaojua virus wa corona huwezi ukamuua kwa chlorine. Huwezi ukaua kwa chlorine. Chlorine ni virus yule ni futa, na futa lile linapasuka pasuka aidha kwa kutumia sabuni au kwa kutumia alcohol, pombe, methylated spirit, ndio inayadisintegrate yale mafuta, au temperature kubwa, maji ya moto au mvuke, sio kwa chlorine fumigations. Chlorine fumigation inaua mende, inaua viroboto vya mbu, inaua bakteria, haiui virus. Sasa kuna watu walitangaza sana, inawezekana kwa interest ya kutafuta pesa, na wengine walitamka hadharani, niliwaona viongozi wakizungumza tunafanya fumigation kuua corona. Ni uongo mtupu. Nilitolea hili maagizo kwa waziri mkuu. Nina uhakika swala la kufanya fumigation halipo tena, unless tunafanya fumigation kwa ajili ya kuua labda viroboto vya mbu au bakteria na kadhalika. Lakini lazima tujiulize pia, hizi fumigation ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa na corona wamewekwa mle ndani na wakapuliziwa kwenye miji yetu ili watu wapate corona? Kwa sababu hata Dar es Salaam walikofanya fumigation ndio corona sasa hivi wagonjwa wa corona wameongezeka. Na ndio maana nimewaita ninyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mfanye investigation hata katika hizo fumigation zilizokuwa zikifanywa, nani alitoa maagizo, lakini hata katika test kits, lakini hata hizo barakoa zetu zinazotoka nje ni lazima tujiridhishe kama ziko salama kwa raia wa Tanzania. Virus yule ni futa, na futa lile linapasuka pasuka aidha kwa kutumia sabuni au kwa kutumia alcohol, pombe, methylated spirit, ndio inayadisintegrate yale mafuta, au temperature kubwa, maji ya moto au mvuke, sio kwa chlorine fumigations. Chlorine fumigation inaua mende, inaua viroboto vya mbu, inaua bakteria, haiui virus. Sasa kuna watu walitangaza sana, inawezekana kwa interest ya kutafuta pesa, na wengine walitamka hadharani, niliwaona viongozi wakizungumza tunafanya fumigation kuua corona. Ni uongo mtupu. Nilitolea hili maagizo kwa waziri mkuu. Nina uhakika swala la kufanya fumigation halipo tena, unless tunafanya fumigation kwa ajili ya kuua labda viroboto vya mbu au bakteria na kadhalika. Lakini lazima tujiulize pia, hizi fumigation ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa Na corona wamewekwa mle ndani na wakapuliziwa kwenye miji yetu ili watu wapate corona, kwa sababu hata Dar es Salaam walikofanya fumigation ndio corona. Sasa hivi wagonjwa wa corona wameongezeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.